Kabwe, tuweke nukta hapo tuhame. Tetesi zinasemaje huko Jangwani kuhusiana na Romain Folz?
Tetesi mpaka hivi sasa zinasema ya kwamba
Unataka kurefresh kidogo uangalie.
Sio ni refresh na kuonyesha tetesi ya kwamba ni kwamba elimu nani Romain Folz, kocha Young Africans, ametupiwa vilago.
Romain Folz.
Simula vizuri eh?
Lakini ni tetesi ama
Ni tetesi, lakini mimi nakuhakikishia huyu mtu akinipaga mimi stori zake huwa hizi stori zake huwa zinakuwaga zina ukweli kwa 100%. Sijui umenielewa vizuri eh? Huwa zina ukweli kwa asilimia 100.
100.
Na kuonyesha hii story
Wamemkimbia
huyu mtu, hii story Sacked.
Romain Folz sacked.
Romain Folz
Sacked.
Kaka, nakuhakikishia hii huyu sosi wangu mimi hajawahi kudanganya. Romain Folz kweli safari imefanya nini? Imemkuta. Na Romuald Rakotondrabe.
Jina fulani ukilitamka ukaze mdomo ama ulegeze mdomo.
Si hapa hapa hapana. Nani hatari kwa kweli. Romuald Rakotondrabe ndio jina pekee ambalo wana Yanga Young Africans
wanaliimbaimba
wanaliimba ya kwamba anaenda kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Ana miaka 60. Ni kocha ambaye anapenda kuposesi kulingana na mpinzani anavyokuja, lakini kuna muda anapenda kucheza kwenye transition kulingana na mpinzani anavyokuja. Mechi ya mwisho ambayo nilimwona amecheza kwenye transition ilikuwa ni mechi dhidi ya Kenya. Muda mwingi alikuwa anakabia kwenye mid block, anasubiria Kenya wapoteze mpira kwa haraka waweze kufanya nini? Kuwashambulia. Lakini mechi ambayo pia niliona pia ame struggle pia kwenye la possession ilikuwa ni mechi dhidi ya Morocco. Sijui umeelewa vizuri?
Wakubwa wenzia.
Ehe. Yaani ile ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa Morocco ndo walikuwa wana possess kwa ukubwa wa aina yake. Lakini eneo ambalo nimeligundua kwa kocha Romuald Rakotondrabe ni wachezaji kuwa na endurance, uvumilivu ule wa kimchezo. Sasa sijui kama kwa Young Africans watakuwa hivyo, lakini kingine ambacho nimekigundua binafsi mimi nikiangalia hatofautiani sana na Romain Folz. Yaani mimi nikimwangalia Romuald Felix Rakotondrabe hatofautiani kiuchezaji na Romain Folz. Nataka hiyo surprise niione kwa Young Africans wakicheza tena pira biliani, pira sambusa. Nataka nione
Kabwe Romuald
Rakotondrabe.
Rakotondrabe anafanana na Romain Folz.
Romuald Rakotondrabe.
Romuald Rakotondrabe.
Au Felix.
Basi mimi tutumie Felix bwana. Hilo ni jina linanitesa sana Kabwe.
Emtaja vizuri. Romuald Felix Rakotondrabe.
Romuald Felix Rakotondrabe.
Wala. Huyo ndio kocha mpya wa Young Africans.
Na unasema kwamba soka yake inafanana na Romain Folz.
Kabisa. Ambacho utofauti utakapokuja ni kwamba nataka nione utofauti. Young Africans watampa muda kwa ajili ya kuinject mbinu zake huyu kocha, wakati Romain Folz hajapewa muda hata wa kuingiza hizo mbinu zake kwa haraka hivyo. Na hapa ndio mimi ninapoenda kugombana na watu, na nitagombana sana na watu. Kaka, Young Africans wanamtimua kocha kwa sababu wamejiridhisha wamefanya assessment ya kiufundi, ama wanamtimua kocha kwa sababu ya kelele za mashabiki.
Jibu la nje kwa sababu za mashabiki ndio kitu ambacho kimeonekana shinikizo limetoka huko.
Huo ndio uhalisia. Huo ndio nini?
Ndio uhalisia.
Ndio uhalisia ya kwamba Young Africans wanamtimua Romain Folz kwa sababu ya pressure ya mashabiki.
Na sio issue ya kiufundi. Ingekuwa issue ya kiufundi, Young Africans wangekaa chini wakatathmini, wakaona kweli huyu mtu hatufai kulingana labda na matokeo mabovu au mahusiano, wakamtimua. Lakini ukiwa ukimsikia Ally Kamwe, ukiwasikia viongozi wao walikuwa wanamsupport kana kwamba maamuzi waliokuwa wameyafanya juu ya Romain Folz yalikuwa kwao ni sahihi. Sasa inakuweje wanamfukuza kocha kwa sababu ya kelele za mashabiki?
Swali la msingi,
Kuna shida kwenye uongozi wa Young Africans.
Kuna shida
Kuna shida za kiufundi.
kwa kipindi hiki, shabiki wote utamwambia uongozi wenu una shida wakakuelewa.
Hawawezi kukuelewa mashabiki kwa sababu wako kwenye kipindi cha asali, maziwa, biriani. Wanakula shushu. Hawawezi kufanya nini? Kukuelewa.
Kuelewa.
Lakini kuna mambo haya mawili kwenye kubahatisha, kuna kufeli na kufaulu. Mara nyingi kwenye kubahatisha, kufeli kwake anguko lake linakuwaga baya zaidi. Siku anguko likiwa baya zaidi, ndio watu watafanya nini? Watakuja kukubali kwamba okay, kuna sehemu tulifeli.
Watazinduka.
Si umeelewa vizuri? Niliwahi kutoa angalizo nikasema Yanga kuna eneo ambalo wamefika juu zaidi. Yaani wamefanikiwa, wamefika juu zaidi, kileleni zaidi. Kuna mambo mawili: kushuka, kumaintain ama kwenda zaidi. Sasa kila nikiangalia dalili, nikiziangalia dalili, naziona dalili ya kwamba Young Africans hawaendi tena juu zaidi. Kilichobaki ni kumaintain ama kushuka.
Na kubona. Wachague moja ama ndo kinachoenda kutokea.
Ndio kinachoenda kutokea yani. Mambo haya kumaintain ama kushuka na sio kwenda juu zaidi.
Mawili. Sio kwenda juu.
Yaani ninachokiona mimi sasa, picha inayonijia yani kufukuzwa kwa Romain Folz. Aliondoka Sead Ramovic ndani ya msimu mmoja na kama ka theluthi hivi. Young Africans inafundishwa na makocha kama watano hivi. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Gamondi, Sead Ramovic, Hamdi Miloud, Romain Folz na Romuald Rakotondrabe.
Serra Mobi, Melody Ham, Pose. Huyu
Si ndio? Makocha watano. Hii haiwezi kuwa ishara nzuri. Labda ni kwa sababu ya ligi yetu sisi ni mbovu, lakini athari yake kwa haraka itakuja kuonekana kwenye mashindano ya nini ya kimataifa, hasa pale wanapokutana na timu strong, timu ambazo na nini zina uwezo.
Ya kimataifa.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Acha mashabiki watutukane, acha mashabiki waseme tunawachukia, acha mashabiki waongee chochote kile ambacho wanachopaswa kukiongea, lakini na kuhakikishia assessment ya kiufundi walioifanya Young Africans kwa aina ya makocha wanaowachagua sio sahihi. Na binafsi kama walimchukua mkurugenzi wa ufundi, si umeelewa vizuri, Paul Matthew kwa ajili ya soka la vijana, mimi nafikiri wangejaribu tena kumpa nafasi aweze kuwashauri tena vizuri zaidi kwenye eneo la kulinda falsafa na aina gani ya kocha ambaye wanapaswa kumpata na namna gani ya kuweza kuishape Young Africans kuendelea kumaintain ubora wake kuliko viongozi kujibebea jukumu la wao kufanya maamuzi ya kiufundi. Inawezekana huko nyuma walifanikiwa kwa sababu sisi tumekuwa tunabahatisha bahatisha, lakini uhalisia ni kwamba wanahitaji mtu wa kiufundi ambaye atakuwa ni sahihi zaidi kuifanya Young Africans iendelee kuwa bora na kwenda next level. Nje ya hapo, mimi naliona anguko la Young Africans hili hapa. Yaani naliona hili hapa linakuja.
Taratibu.
Kama sio leo basi kesho. Acha hivi sasa watu wafumbwe macho na hii asali, maziwa na biriani, ila shubiri inakuja.
Tumalize kwa kulitaja jina la kocha mpya wa Young Africans, Romuald Felix Rakotondrabe.
Rakotondrabe,
Ah, nimelipatia kaka.
Romuald Felix Rakotondrabe, Rakotondrabe, Rakotondrabe.
Huyo ndio kocha mpya huyo.
Huyo ndio kocha mpya wa Young Africans. Tulitaja tena Romuald Felix Rakotondrabe.
Romuald Felix Here we go.
Huyo ni kutokea Madagascar na alikuja hapa na aliwafikisha Madagascar fainali ya mashindano ya CHAN. Tumuombee Mungu afanikiwe.
Ila akifeli hali itakuwa mbaya sana.
Fresh.
Here we go.
Walete kati.
Walete kati.